Na mji wa Kitale unahifadhi maghala ya jadi ya mahindi yaliyojengwa miaka 80 kutokana na historia ya kuwa kaunti ya Trans-Nzoia huzalisha mahindi kwa wingi, lakini maghala haya sasa yameachwa kuwa magofu, kama vile Collins Shitiabai anavyotuarifu.
Maghala haya ya kale yamekuwepo hapa kwa zaidi ya miongo minne. Miaka ya 80 yalitumika sana kuhifadhi mahindi na wakulima walifaidi pakubwa na huduma zake. Lakini sasa yamesalia magofu, nyasi ikimea kila mahali na hata milango ikiliwa na mchwa. Imewachanganya wengi yalitumiwa kufanya nini.
Hizi vitu mi sijui maana yake. Mi nikipitanga hapa naona nadhani tu maybe ni nyumba za Wamasai ama maybe ni nyumba ya wazee wale wa zamani.
Nikiziangalia nikiwa bado kijana mdogo nilizipata hapa wakati nilizaliwa niliziona, nilikuwa naziona tu nikienda shule zikiwa venye ziko hivi hadi wa leo. So hata we used to come hapa kuja kuziangalia, imekuwa tu kama museum.
So, pia naona kwamba kama wanaweza kuja wafundishe watu hii vitu ilikuwa inafanya kazi aje, kwa sababu hata watoto wengine ukifika wanafikiria, ukipita na watoto wanafikiria ni milima hapa, wana museum, wanakuja kutembea kuangalia milima.
Na hata barabara katika eneo hili imetelekezwa, mashimo yakiwa kila mahali, licha ya kuwa inaelekea katika maghala ya NCPB na makao makuu ya kampuni ya kuzalisha mbegu nchini Kenya Seed. Wakaazi wakiwa na maoni tofauti kwa majengo haya kuwepo hapa.
Msitu tu ambapo tungeomba serikali kama kweli kabisa kama ina mpango ya kufanya wananchi wakose kusikia njaa ama wananchi wakose kuhangaika kwa miaka ambazo zijazo, tuache hii aibu ndogo ndogo ya kuacha vitu zikiozea msituni, ambapo vitu ziko na maana kubwa sana, na si tutaanza upya.
County government hata ingepatiwa hii nafasi, hizi stores zitolewe ama hizi majengo zitolewe, wapatie county government waweke hata kitu kama market ama wapanue town ikuje mpaka nyuma huku, manake hizi store hazisaidii kitu yote kwa community apparently. Yes, hiyo ni maoni yangu.
Hizi vitu kulingana vile zimekaa, watu wengi wakikuja hata hapa wanashangaa hizi ni nini. Wengine wanataka wapige picha, wanaona sasa ni mawe, lakini tunawaambia ni store ya mahindi. So mimi kwa maoni yangu, hizi vitu kama kuna sehemu ya Nakuru nasikia ziko zingine zimetengenezwa kanisa, zinaweza funikwa ndani zitengenezwe church, ingine itengenezwe hoteli smart. Hizi ni vitu za maana sana. So kubomolewa, sioni kama kubomolewa inaweza kuwa jambo ya muhimu.
Kwa sasa hali itasalia hivi hadi wakati serikali itafufua ili kufaidi wenyeji. Historia inasema kwamba maghala haya yalijengwa miaka ya 80 kutokana na kaunti ya Trans-Nzoia kuwa na mavuno ya kutosha, lakini tangu miaka ya 90 haijawahi kutumika. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans-Nzoia.